Wa usikii saa mazee, kulingana na autopsy yenye imefanywa na Chief Government Pathologist anaitwa Johansen Oduor, inaonyesha that Sylvia Kemunto alikuwa strangled to death. Unajua kuna mtu anaweza kuwa mazee amekaa tu hivi bana ajui Sylvia Kemunto. Last week huko hivyo pande za MMU kuna dem fulani mazee mwenye alitrend mbaya sana kwa sababu alipatikana kama amerushwa mahali kwa tank enye ilikuwa kwa rooftop. Sasa ile story yenye ilikuwa hapa hivi ni ati huyu Sylvia anasomea MMU, anaishi kwa hostel, na kuna boy fulani mwenye pia anasomea MMU anaitwa Eric. Unanipata? Sasa huyu Eric alikuwa anadai mambo za mapenzi na huyu Sylvia, lakini Sylvia yeye hataki hizo story. So on a Sunday, time yenye roommate wa Sylvia ameenda church, huyu Eric alikaa akakuta huyu dem ako peke yake kwa room, usa Sylvia, si akajaribu ile kuattack like labda aone kama atajengwa ama itakuwa ni aje, lakini sasa Sylvia akakata hiyo story. Eric akakula moto, akachukua huyu dem akamrushanisha nuko kwa ukuta, kichwa ya huyu dem ikapiga ukuta. Unanipata? Vile ilipiga kichwa huyu dem ilipiga ukuta, akaanguka hapo hivyo chini, na huyu Eric akadhani that amegenya. Na Sunday hapo penye story kafika, akachukuanga hiyo mwili akaiwekanga mahali kwa briefcase, then Sunday akabebanga briefcase akaenda nayo wapi? Kwa room yake. Now roommate wa Eric akiongea alikuwa anasema that yeye na yeye alionanga Eric ameingianga kwa hiyo room yao kama ako na suitcase, briefcase. Enye anajaribu kuiangalia hivi anaona hii si yetu hapa hivi, lakini sasa tena Mangware akiamka anaikosa kwa hiyo room. Unanipata? Sasa hapo na hapo mokoro wake sasa ndio hata alijuanga mtoto wake ana miss, because mokoro wake na yeye alikuanga amewekeanga Sylvia maganji through mtu wa church, lakini sasa vile alijaribu kupiga simu haichukuliwi, si akaamua kujifikisha wapi? Kwa shule, ndio saa akuje aangalie rada ni gani. Sasa kufika shule mazee, si ni search ianze, ikapigwa ikapigwa ikapigwa, ndio saa harufu ya mwili ilikuwa ina decompose, ikasikika mahali, ikafuatwa hivi polepole, wakaipata mwili ya huyu dem ilikuwa imerushwa wapi? Hapo hivyo kwa hiyo tank. Sasa Eric unaweza kaa hivi udhani that akipiga hii shughuli atakuwa karibu na shule, kumbe saa Eric alipoteanga mpaka saa siku fulani ndio alijisalimisha pande za Sultan Hamud huko hivyo, ndio sasa akatransportiwa moja kwa moja mpaka Kanairo. Actually hata jana ama ni juzi nilikuwa nimeona picha za huyu Eric akiwa ndani mazee. Wa usikii saa ni noma. Acha tuone history ya huyu Kemunto itafika wapi, and I really hope that history ya Kemunto mazee ndio itakuwa ya mwisho itakuwa ina happen kwa campus bana, watu wakiuana kwa sababu ya story ya love triangle. Like mazee, mambo za mapenzi bana 2025 zitafanya aje we mwenyewe uchukue ule mwingine uhai yake uifanye hivyo? We watu mnajua sheria, hebu niwaulize, ukiangalia vizuri huyu Eric anaitwa Philip Eric Mutinda, ukiangalia vizuri huyu Bazenga anakaa kuingia ndani for how long? Ama anaima kosa yake kwanza ni bailable?